Mimi naomba tu niende. Nimeshiba.
Unaenda wapi tena?
Acha tu nirudi shambani maana nilichokutana nacho.
Wewe unasema njaa inakuuma sana.
Ah, asante dada. Jiandae na wewe, mimi nitakuwa msindikizaji wenu kwa Dominic.
Haya.
Kwani akiongoza Dominic, yeye Bazu, kwa nini aseme atamuua Dominic?
Si unajua tena unagombania utawala. Na kuna changamoto kubwa.
Si umesikia amesema hata kifo cha baba yao yeye ndo amehusika.
Yaani nimeshangaa. Sasa hata sielewi.
Utawala wa kifalme haujalizika kabisa na utawala wa Dominic.
Hata kidogo haijalizika ile familia. Ila sijui rafiki yangu. Kwa hapo sielewi. Nabaki njia panda.
Unaonaje haya maneno? Tumwambie hata princess tu.
Unalosema ni kweli, tunaweza tukasema vipi tukitajwa?
Hapana. Inatakiwa tumwambie princess kuwa unajua yule ni binti mwenzetu, tumwambie tu kuwa akae na kakake Dominiki amwelekeze ili yeye awe makini tu na hayo maneno.
Ya kweli. Cha kufanya tutamwambia. Tulia hapo sasa. Tunafanya
Tumwambie.
Ila kweli tumwambie tu awe makini na nani na huyo kakake.
Haya, basi poa.
Sielewi, lakini utabidi ongee. Si unanijua tena?
Haina shida. Tumekutana na mtoto mamako mkubwa na watoto wake wanalima hapo. Kwa kweli taarifa tulizosikia hatujapendezewa nazo hata kidogo.
Taarifa gani tena hizo jamani? Mbona kama mnanitisha?
Hatukutishi. Yaani tulichokisikia huko ni hivi. Ile familia ya mamako mkubwa ya kina Bazu haijapendezewa kabisa na utawala wa Dominiki.
Sasa mliwasikia wanaongea nini? Hebu niambieni kwanza.
Wanasema hivi, watamuua kaka yako Dominiki na hata kifo cha babako wenyewe walihusika.
Hao si ndugu zangu, ina maana wamefika kote huko? Yaani mpaka wanataka kumuua kakaangu Dominiki?
Ndio.
Kwa kweli haya ni mazito.
Kakako huyo huyo Bazu.
Kwa kweli. Hapa inabidi tu nikamwambie kakaangu, haina jinsi. Ajiadhari tu mapema. Maana wanaonekana si watu wazuri kabisa.
Sikiliza. Tukwambie tu ukweli, usije ukatutaja. Si unajua tena sisi familia zetu za choka mbaya. Usije ukatutaja. Tafadhali Princess, taarifa tumekufikisha, cha kufanya mlinde kaka yako tu. Usije ukatutaja. Si unajua tena tutakuja tufukuzwe sisi na familia zetu. Hatutaki.
Nashukuru sana kwa kunifikishieni hizi taarifa. Ila siwezi kuwataja sehemu nyingine yoyote wala kwa mtu yoyote, wala msio na wasiwasi. Mmenisikia?
Ndio, tunakushukuru Princess.
Nyie muishi tu kwa amani.
Kama anaita.
Nasikia kama mtu anaita.
Kaka!
Nipo huku.
Jamani, nilikuwa nakutafuta, uko wapi?
Twende tumsikie. Laura.
Be kaka. Yaani kaka, kumbe ulikuwa huku.
Naangalia mazingira.
Nilikutana na rafiki yangu Fatuma. Nikamuulizia akasema mmekuja huku shambani.
Ni kweli, ni kweli. Nilikuwa naangalia angalia mazingira, sehemu gani itafaa kwa ajili ya visima. Vipi?
Kaka, nilikuwa na shida ya kuongea na wewe mara moja.
Aha. Nisubiri basi.
Mheshimiwa Mfalme, msiende mbali.
Kaka. Nilikuwa nataka nikwambie ni kitu kimoja tu. Mimi kuna habari ambazo nimezisikia ambazo sijapendezwa nazo kabisa. Na nimeshindwa kukaa nacho moyoni hiki kitu. Ndio maana nimekuja kakaangu nikueleze. Kumbe kifo cha baba kimesababishwa na Bazuu.
Bazuu?
Kaka yetu.
Bazuki yani huyu?
Na pia anataka kuwe wewe ili yeye ndo achukue uongozi wako. Yaani yeye ndo aongoze kijiji chote unachokiona hiki. Kwa hiyo yeye hataki wewe uongozi.
Bazuki. Nisikilize nikwambie. Nitalifanyia kazi. Unajua mimi sijaumbwa kumuogopa mtu. Hapana. Kwa sababu nina imani kubwa sana na Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anayetulinda. Kwa hiyo juu ya hilo usijali. Mimi nadhani hapa kilichopo Tukae na mama tumweleze haya.
Lakini kaka, naomba uwe makini sana. Bazuu huyu anaonekana ana roho mbaya sana. Kama amemthubutu kumuua baba, atashindaje kukuua wewe?
Hilo limeisha. Nashukuru sana kwa taarifa. Juu ya hilo usiwaze dada.
Yaani kakangu, mimi nakuomba uwe makini na huyu Bazuu.
Sawa. Tutakaa na mama, mama basi atatoa ushauri, tuangalie tunafanyaje.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Sawa. Haya, mi bado nipo. Naangalia angalia maeneo, bado niko hapa sehemu ya kuchimba visima.
Sawa kaka.
Haya, haina shida. Usijali.
Sawa.
Haya.
Fatuma, twende tuondoke.
Abe Laula. Sawa.
Karibu mwanangu, umefika?
Mama, nimefika. Niko hapa.
Haya mwanangu,
Heshima yako.
za huko nyumbani.
Njema njema.
Hawajambo watu huko?
Wote wazima wa afya. Nimeona nikutembelee, lakini kuna jambo pia ambalo nimekuja nalo.
Niambie mwanangu.
Mama, mimi naona uongozi unanishinda. Tena unanishinda kabisa. Juzi Laula hivi hajakwambia lolote?
Alisema lakini sikumchukulia maanani. Hebu nielekeze vizuri nipate kuelewa.
Mama, Laula alionana na mabinti wawili na wakamfikishia taarifa kuhusu Bazuki, lakini pia mimi mwenyewe kuna watu ambao wamenifuata wakanieleza yule Bazuki ameanza kutuma, anatoa vitisho, lakini wakati mwingine nasikia kuna vijana ambao amewakusanya huko, amewakusanya vijana, amewachukua, lengo aje afanye mapinduzi kwenye uongozi uliopo. Sasa nimeona nisije nikapoteza maisha yangu kwa sababu ya uongozi. Sijajua hili mama wewe unalionaje hili?
Bazuki mwanangu na mama yake pia nawafahamu.
Ndio, ndio.
Hata kifo cha baba yako ambao ni mume wangu, mama yake amehusika.
Ndio.
Kulingana na hali ya Bazuki jinsi alivyo, mwanangu, mimi ningeshauri hivi mwanangu, uondoe kuokoa uhai wako.
Ndio, ndio.
Ondoka mle kwenye kasri, nenda sehemu ya mbali.
Mama, mimi si kwamba namuogopa Bazuki. Si kwamba uwezo wa kupambana naye sina, ninao.
Si anataka uongozi. Uongozi hautafutwi na nguvu.
Okay.
Bazuki akija, kama watamkubali, watampa uongozi. Kisha kulingana kama mwanangu, nimempoteza babako. Hizi nawategemea nyie wawili, wewe na mdogo wako. Niko peke yangu. Hapana mwanangu, ningekushauri uondoke, uende mbali, lakini usiondoke peke yako, simwache mke wako, uondoke naye.
Mama, ni wazo zuri. Lakini nakumbuka toka mwanzo mnanieleza juu ya uongozi, nilisita sana. Unakumbuka? Nilisita sana, ukasema au usipingane na baba yako. Lakini kama mliniamini kunipa uongozi, mimi Bazuki yani si kwamba namuogopa, hapana. Lakini nimeona nisijifananishe akili zangu na za kwake. Nikitafuta ugomvi na yeye nikaanzisha vita hapa, tayari na mimi na yeye tutaonekana wote akili sawa. Na ndio maana nikasema nije mama, ili nione kama naweza nikapata ushauri.
Na mimi sisemi unamkimbia. Hapana, umkimbie. Na sisemi kwamba anaweza kakushinda nguvu. Bazuki na mama yake ni washirikina.
Na hizo nguvu anazitegemea sana Masuki, anaweza akakuua. Sasa kuondoa hilo, ungeondoka unampisha.
Sawa sawa.
Mfalme ni mfalme tu,
Ndio.
na ufalme hauvutwi na nguvu. Yeye atatumia nguvu nyingi sana ili aupate ufalme, lakini ufalme hautumiwi na nguvu, haupatwi na nguvu kubwa nayo atakayoitumia yeye.
Sawa sawa.
Anataka uongozi, watampa uongozi.
Ndio.
Utakuja kurejea tena, ila kwa sasa hivi mwanangu mpishe, uondoke uende mbali.
Ndio.
Uongozi unakuja kwa mtu unayemfaa. Kama yeye anataka kwa nguvu, mpishe. Alafu ningekushauri usiondoke peke yako, nenda na mwanamke.
Sawa mama. Nashukuru mimi nimekuelewa. Ngoja niende nikakae na wazee wangu wale. Nao niwasikie wanasemaje.
Nenda kakae nao.
Sawa mama, hilo halina shida.
Haya, haya mwanangu, haya,
Asante mama. Nashukuru sana. Basi mimi niwahi.
haya, wasalimie huko.
Aya, asante, asante. Nimeona nije nikae na nyie nizungumze ili nipate ushauri pia. Yaani wazee wangu nimeona imekuwa tatizo. Kuna mambo ambayo hayako sawa kabisa. Bazuu ameanza kutoa vitisho. Kuna maneno ambayo alikuwa anaongea na jinadi huko, na bahati nzuri Wasamaria wema walikuwa wanapita tu wakasikia maneno alikuwa anaongea, wakamtafuta dada yangu, wakampa taarifa. Yule amepanga kuniua, na lengo kubwa la kufanya hayo yote apate uongozi. Sasa nimeenda kukaa na mama, nimejaribu kumwelekeza na yale ambayo amenishauri, anasema mwanangu, asije akafanya kama aliyomfanyia baba yako. Cha msingi wewe ondoka, nenda sehemu yoyote tu, nenda huko,